Wanawake wa Jamiatu Ahlakul Islamia JAI wameungana kwa pamoja katika kutembelea Madrasatu Tarbiyatul Islamia iliyopo Kianga Mtendeni Zanzibar kwa ajili ya kuangalia hatua ya ujenzi iliyofikia, wakipokelewa na mkuu wa madrasa hiyo.
Tunakushukuruni waalikwa wote ambao mmehudhuria katika siku hii ya leo adhimu ambayo tuna ufunguzi au dua rasmi ni ya kuzindua jengo letu hili la madrasa liliopo Kianga Mtendeni Zanzibar. Madrasa hii imeasisiwa au imeanzishwa mwaka 2018, mwaka 2018 ikiwa na wanafunzi watano, na hivi leo kama mnavyoona hali tumejaza mabanda mawili na mbali wengine ambao hawajahudhuria hii leo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia siku zote hizo tangu mwaka 2018 tulikuwepo kwenye nyumba ya mwalimu, ni mimi mhusika mkuu, mwalimu mkuu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hali hii ya leo tulipofikia. Tuna mabanda manne ambayo ni madarasa ya wanafunzi na ofisi moja pamoja na vyoo 8. Alhamdulillah, tushazekewa, tufanya kila kitu, lakini bado marekebisho ya ndani. Kwa hiyo kama kuna mtu, kuna mfadhili, kuna mhisani, kuna Muislamu mwenzetu, inshallah aje atuunge mkono kwa kuendelea na hili jengo la harakati hizi za ujenzi kwa kumwaga floor, palasta na mambo mengine inshallah kwa ajili ya Allah. Baada ya hayo machache, na kukaribisheni nyote ambao mmekuja kuhudhuria katika dua hii rasmi ni leo, wazazi, wanafunzi, na wale wenzangu wote wanajai inshallah. Basi Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri katika kufanikisha jambo hili inshallah. Karibuni sana katika mji wa Mtendeni inshallah.
Mbali na hayo, pia wanajai wametembelea kijiji cha Kandwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, kwa lengo la kuieleza JAI pamoja na shughuli wanazofanya taasisi hiyo na kuwataka wanawake wenzao kushiriki kutoa huduma hizo hata mtaani kwao.
Lengo kuu la safari yetu hii ambayo tulianza ofisini, tukaenda Mwera na tukamalizia Kandwi. Lengo kubwa ni kuja kuwashajihisha wanajamii ili kuijua hii taasisi ya JAI na kuweza kuifanyia kazi katika huduma zake. Huduma tunazozifanya katika taasisi hii kubwa ni kuwahudumia wagonjwa, kuchangia damu. Hili ndio lengo kuu hasa ambalo ndio tunaliingiza sasa hivi ili kuwashajihisha watu waelewe umuhimu wa kuchangia damu na nini faida ya kuchangia damu, na pia kuwasaidia wagonjwa katika hali ya usafi pamoja na mazingira yao, kwani hata tunaenda Welezo katika sehemu ambayo wanalelewa wazee, na hako tunakwenda kuwasaidia katika hali ya usafi.
Katika hii dunia tumeletwa na Allah kwa ajili ya kufanya ibada na kufanya mema, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aya ya mwanzo akaiteremsha Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila kitu kinaanzia na Bismillahir Rahmanir Rahim, kwamba Allah ndiye kila kitu na yeye ndiye mwenye rehma na yeye ndiye kila kitu. Allah ambaye tunachokifanya, Allah ndiye ambaye anatuwezesha sisi kuja hapa, si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa nani? Allah. Kwa hiyo alipotuleta hapa duniani akataka tufanye, akatuamrisha tufanye mema na tuache mabaya, lakini halafu yake akatuambia, nyinyi ambao nishawachagua katika kuwafanya mema, basi msichoke kuwakumbusha wenzenu ambao hawajataka kuwafanya mema. Maana si kwa sababu hawajachaguliwa, hawajataka. Kwa sababu Allah katuletea kila aina ya neema katika kiwiliwili ili tuyafanye yale mema, lakini neema hizo tunazitumia kwa kufanya nini? Mabaya. Na ndio Allah akasema katika suratu Araf, kama sikosei, aya 179, Allah anasema walakad dhara'na li jahannama kathira minajini wal insi lahum qulubu la yafqahuna biha walahu ayunu la yubsiruna biha walahu adhanu la yasmauna biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul khasirun. Akasema mkija huku kwangu ikiwa hamkuyafanya hayo mema, basi nitawajaza katika moto majini na watu. Kwa nini? Nimewapa nyoyo, lakini nyoyo vipi? Hamuzitumii vizuri. Nimewapa macho, hamuyatumii vizuri. Nimewapa masikio, hamuyatumii vizuri. Kwa hiyo nyewe ni mfano wa nini? Wanyama. Lakini anasema huyo mnyama huyo basi ni bora kuliko we binadamu. Kwa sababu gani? Tunaona utofauti wetu sisi binadamu na wanyama. Mnyama anazaa mtoto wake akiwa mchanga, anampenda, ukimkaribia atakuua.
Lakini akiwa mkubwa vipi? Anampiga, anamfukuza na ule si wa kwake tena. Hebu niambieni, binadamu gani anamfukuza mtoto wake? Hakuna. Kwa sababu sisi tumetofautishwa nini? Wanyama. Ndio maana Allah akasema huyo mnyama ni bora zaidi kuliko nyinyi binadamu. Kwa hiyo mkifanya maovu huko, basi nitakuja kuwatieni kwenye moto, na wala nitakuja kuwa sina huruma, nitawachoma. Na lengo lake Allah sikutuchoma, lengo lake ni kutupeleka katika pepo. Na ndio maana mpaka hapa duniani akatupa starehe mbalimbali, akatupa neema mbalimbali, akatupa furaha mbalimbali. Jamani, tunaona Tunafurahi, tuna starehe, yani mazuri tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kwamba katupa mfano kwamba kule akhera nako twende tukastarehe, sio akatuingize katika moto. Ndio maana akatuambia mtakapokuja kwangu hamukufanya niliyowaamrisha, basi nitakutieni katika moto, tena wala nitakuwa sina huruma. Kwa hiyo tujitahidi mama zangu, tubadilike. Tubadilikeni jamani, na kila tunapokaa tufanye juhudi. Tunakuja tu pale hapo njiani, nimeona keri na mchele ina harage, sijui na kitu gani, anatangaza mchele wa Mbeya, sijui nini nini. Ile juhudi ya kutafuta nini? Riziki. Na tuna juhudi mbalimbali za kutafuta riziki, lakini kwa nini juhudi za kumtafuta Allah hatuna? Tufanyeni juhudi za kumtafuta Allah, kila aina ya juhudi. Yani tukikaa sisi tufikirie, jamani, nifanye nini ili nifikie Allah? Wakati wowote Allah atanichukua, nikifika mimi kwa Allah nitamjibu nini? Sina. Kwa hiyo tufanye juhudi kama tunavyo juhudi za kutafuta pesa, tufanye na juhudi za kumtafuta Allah jamani. Sisi tumekuja huku tunasema tunafanya juhudi, wengine tunaumwa, lakini tunasema tunaweka ahadi. Tukitoka hapa sisi tukifika tuseme niondoke leo, Allah nitamwambia Allah, mimi nimekwenda sehemu fulani leo kwa ajili yako. Tayari nishaika ushahidi mkubwa. Kwa hiyo kila tunalolisikia hili ni la kheri, basi tuliendee. Hili jamani, unafanya hii unapata hichi, basi tuliendee. Subhanallah, unapata sababu kiasi fulani, tuiseme. Allahu akbar, unapata sababu kiasi fulani, tuiseme. Lakini mengine ya kufanyiana ya jumuiya, tujitahidi jamani, tufanye mema tofauti tofauti, wala tusichoke. Kama ambavyo hatuchoki kupiga hesabu ya badia, kachori, urojo, au sio? Kwa hiyo na ibada tujitahidi tufanye ibada tofauti tofauti ili Allah aturidhie, tukifika kwa Allah tukanusurike na adhabu ambazo Allah kaziandaa ni kubwa na hatuziwezi. Hapa mtu aume na kitu kidogo, unyusi tu hapa ukuume. Unamtaja nani? Kwani tunamtaja Allah? Kwa sababu tunajua yeye ndiye aliyotuleta na ndio ana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo akitugusa tu tayari Allah we Arabi we. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tujitahidi sana. Na Allah ndio maana akasema kwa vile hajapenda atuchome. Akasema katika sura Duhani kule, wala nudhikanahum minal adhabil adna duna aladhabil akbar la'allahum yarjiuna, nitakuonjesheni adhabu ndogo kwanza kabla ya adhabu kubwa, huenda mkafanya nini? Mkarejea. Kwa hiyo tukiona haya matatizo, pengine maradhi, mabalaa, mashaka, pengine Allah anatuita njoni waja wangu, njoni, msiende huko kubaya, msitaki niwachome. Kwa hiyo turudi kwa Allah, tujitahidi biidhnillahi na watoto wetu, tujitahidi kufanya juhudi za kuelekeza, kwa sababu sisi binadamu tumejengewa mfumo Allah katujengea kama mfumo wake yeye. Mimi na wewe tunazaa na tunatamani watoto wetu wawe wazuri. Au nani anataka mtoto wake awe mbaya? Unafanya juhudi, mtoto unatoka wapi? Umeenda kufanya nini? Hivi na hivi. Ushaona eh? Hutaki aende akafanye mambo mabaya, wala hutaki aelekee kubaya. Sasa na Allah hataki mja wake aelekee wapi? Kubaya. Anataka tuelekee kuzuri, na ndio maana akatupa vitu tofauti tofauti vya kufanya. Akatuambia tusome, tufanye mema tofauti tofauti. Akatuletea mjumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia waelekeze hao vya kuishi huko, ili nije wakifika huku, ili nije niwape neema zangu zaidi ya zilizoko huko duniani. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa maelekezo tofauti tofauti mengi. Kwa hiyo tusije tukenda tukafika kwa Allah tukaja kuadhibiwa, wakati mambo ya kuyafanya yapo mengi, unachagua tu wewe. Hili ni pesi na mimi unafanya, hili ni zito na mimi unaanza kumuomba Allah, ya Rabbi, hili ni zito, nifanyie wepesi, niliendea ya Rabbi Mola wangu. Ni ya Rabbi, hili mimi siliwezi, niwepesishie, kwa sababu kwake yeye hakuna zito. Wewe unaweza kusema mimi jambo fulani mimi siliwezi, lakini ukishamwambia Allah mimi nataka niliweze, atafanya nini? Atakuwezesha.
Kwa sababu yote tunawafanya hatufanyi kwa uwezo wetu wala kwa nguvu yetu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwezesha. Kwa kila tunaliona ni zito tumuombe Allah. Katuwekea nyakati za kuomba tofauti tofauti, tumuombe Rabbi, mimi jambo fulani nalitaka, ibada fulani mimi mbona ni nzito kwangu, hebu niwezeshe ya Rabbi, nataka nifanye na mimi lakini naona uvivu, bilisi ananizidi, ya Rabbi niondoshee ya Rabbi. Allah yeye anakuondoshea na anakutengenezea na unayaendea yote bila kutegemea. Unajiuliza, mimi mbona nilikuwa siko hivi, lakini sasa hivi alhamdulillah nashukuru. Unapata muda unasoma Qur'ani, unapata muda unakwenda madarasani, unapata muda ndo kama hivi unafanya mambo ya heri mbalimbali, unasalimia wagonjwa mitaani, unaishi na watu vizuri, mambo mengi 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 ya kuyafanya Waislamu ili tukaokoka na adhabu ya Allah. Kwa hiyo tujitahidi mama zangu, Tujitahidi sana, tujitahidi sana, tuswalini usiku, tutoe sadaka sana, Tujitahidi kufanya mema tofauti tofauti, madogo madogo, ili tuyapatie yale makubwa. Maana mtu akiingia akitaka kumuelekea Allah haanzi na makubwa. Nimeambiwa mimi nielekea Allah, kwa hiyo siku nitasali rakaa 100. Huziwezi. Unaweza kujikaza siku moja kutwa nzima kupika kukakushinda ukasinzia, we nini mmeswali rakaa 100. Lakini kaswali mbili ndio uwezo wako, halafu kalale. Siku nyingine Allah anakuwepesishia na kuuwezesha, unaswali 4, ukimaliza kalale. Siku nyingine unavuta na msahafu unajiuliza, mbona mimi nilikuwa siwezi lakini sasa naweza. Nini? Neema za Allah anakuteremshia taratibu mpaka unakuja kujiona tayari imekaa sawa. Allah kashakuridhia, alhamdulillah, unakuwa katika kundi la waja wake wema. Kwa hiyo tujitahidi inshallah, na sisi Allah atuchague tuwe katika waja wema. Allah atuchague tuwe katika waja alioturidhia na vizazi vyetu na wazazi wetu na walimu wetu, lakini atuoneshe haki kwa ukweli. Sio tufanye mema kwa kujionyesha, tufanye mema kutoka moyoni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie Allah atupe nguvu, Allah atujalie atupe afya. Tukiondoka hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupokee kwa furaha kama ambavyo mwenyewe ametuahidi.
Naye mkaazi wa Kandwi ametoa neno la shukurani kwa taasisi hiyo kwa kuwapatia elimu ambayo itawafaa duniani na kesho akhera.
Tunashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kutuletea wageni ambao hatujawatarajia kwa siku ya leo, kuhisi kwamba tutahisi watatupa mwelekeo ambao aliwawezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatarajia kwamba watakuja tu wageni katika madrasa kuhudhuria, lakini hatujategemea kwa yale ambayo aliwawezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyazungumza katika madrasa hii hapa kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa kusema alhamdulillah. Alhamdulillah. Wageni wetu karibuni. Kwa hiyo hatuna mengi isipokuwa tunakukaribisheni baada ya leo na siku mlizopita, muwe munaendelea na kutupa nguvu za kuweza kuendeleza katika mambo yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa ya kuendeleza katika ibada zetu. Na sisi tunatamania kwamba tuwe katika mazuri kama nyie mlivyokuwa mnaendeleza hapa, na sisi sijui hata nifanye niseme njia gani ili tuwe miongoni mwenu nyinyi, ili mutupate kwa namna gani, ili tujumuike katika jumuiya yenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa alafu minkum.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.